Hello, hello, hello my beautiful people. Karibuni kwenye video ya siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza umekutana na hii channel, karibu sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni sehemu ambayo huwa tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Kwa hiyo kama haya ni mambo ambayo unahitaji kujifunza kwa kina, hakikisha umesubscribe na kubofya kengele itakayofuatia ili uwe unapewa taarifa kila mara tunapoweka video mpya. Guys, kupunguza uzito kwa watu wengine inaweza ikawa ni changamoto sana, na kwa watu wengine kuongeza uzito inaweza ikawa ni changamoto. Hizi ni variation ambazo zipo, aina ya mwili tofauti tofauti, jinsi mwili wako unavyohandle vyakula ni tofauti kati ya mtu mmoja na mwingine. Lakini sasa kuna wengine ugumu umepitiliza, like anajaribu kufanya kila kitu lakini uzito haushuki. Video yetu ya siku ya leo ni kwa zoezi moja tu ambalo ni rahisi, anaweza akafanya mtu wa level yeyote, yaani uwe unaanza au ulisha kufanya mazoezi kati hapo umeacha, au upo vizuri advance lakini tu kuna kitumbo fulani hakitaki kuondoka. Mazoezi yapo ya aina nyingi. Nisipokuambia aina hii ni ipi, aina hii ni ipi, nafanya nini, basi unaweza ukajikuta umechanganyikiwa, unafanya kila zoezi na hupati matokeo ambayo unatarajia kuyaona. By the way, kabla sijaendelea kukuelezea kwa kina zaidi, kama unahitaji zaidi video za kupunguza uzito, kupunguza tumbo, kushape mwili, hakikisha basi una like video hii ili nijue ni video gani mnazihitaji zaidi na nitatengeneza video hizo kwa wingi zaidi kulingana na uhitaji wenu. Na pia ukiwa una swali utauliza swali lako sehemu ya comment, na ikiwa hata baada ya kumaliza kuangalia video hii bado unahitaji msaada zaidi, basi nitafute kwa namba zangu za WhatsApp 0683 836293. Okay? Yeah. Na kama utahitaji kwenda moja kwa moja kwenye hili zoezi, basi linapatikana kwenye hii dakika. Lakini kumbuka ambacho nitakiongea sasa hivi, maelezo haya ni ya muhimu sana, yatakurahisishia wewe kuona mabadiliko ya haraka zaidi. Kwa kupoteza muda, nataka nikwambie kitu kimoja. Unapohitaji kupunguza uzito au mafuta mabaya yaliyokithiri mwilini, sio rahisi sana kulenga tu eneo fulani ukaweza kupungua eneo hilo tu. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavifanya ukachochea kupungua zaidi kwa eneo ambalo unataka wewe kupungua. Unapokuwa unafanya mazoezi ya tumbo, unalenga misuli iliyoko tumboni na unaweza ukaifanya misuli yako ya tumboni ikakomaa, ikakaza, lakini bado ukashangaa kuona mbona mafuta ya juu hayatoki. Yaani ukishika tumbo lako unaona kabisa kuna manyama uzembe au nyama hiyo haiondoki, licha ya kwamba umefanya mazoezi mengi sana ya tumbo. Siri ni kwamba mazoezi ya tumbo peke yake hayatakusaidia kupunguza tumbo. Na nataka nikusaidia kwa kuambia kwamba kuna zoezi moja tu ambalo ni rahisi kwa level zote, yani uwe ni beginner, uwe intermediate au advanced, zoezi hili litakuwa ndani ya uwezo wako. Hili ni zoezi ambalo litakuhitaji ujiandae kwanza kisaikolojia. Litahusisha kurukaruka kwa sana. Litakupelekea mapigo yako ya moyo kwenda kasi. Na pia ni zoezi ambalo linatumia misuli ya mwili mzima kuanzia chini mpaka juu. Chagua zoezi hili miongoni mwa mazoezi mengi ya cardio kwa sababu ni rahisi sana endapo utakuwa makini, na linaunguza mafuta mengi ndani ya muda mfupi. Muda sahihi wa kujumuisha zoezi hili katika mazoezi yako ni kabla haujaanza mazoezi yako ya tumbo. Yale mazoezi ambayo kuna crunches, sit-ups, bicycle nini, crunches zote zile ambazo zinahusisha tumbo moja kwa moja, au mazoezi yote ambayo yanabinya binya tumbo au ambayo yanafanyisha misuli ya tumbo zoezi zaidi. Basi kabla hujaanza mazoezi hayo, hakikisha unaanza na hili zoezi ambalo nimeliweka katika variation tatu. Yaani ni unafanya kwanza kama plank jacks ya kawaida, nyingine tutashika anchor, na la tatu utaliona utakavyoendelea kuangalia video hii. Okay? So, nakushauri utumie dakika 5 kabla hujaanza mazoezi yako ya tumbo. Hili ni zoezi ambalo litakusaidia kupunguza zile nyama sasa unazozishika juu ya tumbo lako, na vile vile litakusaidia kupunguza mafuta yanayozunguka ogani zako za tumboni kule mwilini ndani, figo, maini, mafuta yanayozunguka moyo na ogani zingine zote ambazo unazifahamu. Kwa hiyo ni zoezi ambalo lina faida kubwa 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 sana. Hili ni sawa na mazoezi mengine kama vile kuruka kamba, Kukimbia, kuendesha baiskeli. Kwa hiyo kama hayo mazoezi kwako ni magumu, basi tumia hili zoezi moja rahisi ili uweze kuona mabadiliko. Utakapoanza sasa kufanya mazoezi haya au kuunganisha zoezi hili kwenye mazoezi yako mengine, tafadhali rudi hapa utuletee mrejesho, kuna mabadiliko yoyote umeyaona baada ya kuanza kwenye mazoezi yako. Hiko kitakuwa ni kitu kikubwa sana. Napenda sana feedback zenu, napenda sana kujua maendeleo yenu. Napenda sana kujua maendeleo yenu ili niwaletee au nitengeneze content ambazo zinawalenga ninyi, yani vile kulingana na mnavyoendelea progress zenu, basi naweza nikatengeneza content zaidi ili uendelee kupata mabadiliko. Ukikaa kimya sitajua ni wapi umekwama. Okay guys, asanteni sana kwa kuangalia video ya siku ya leo. Niwaage kwa hapa kwa sababu baada ya hapa ni mazoezi tu yatafuata. Then I'm out. Bye bye guys. I love you, I love you, I love you so much.
Kwanza kabisa tutaanza kwa kuandaa mwili tayari kwa kuanza hili zoezi. Kwa hiyo tutatumia dakika moja kwa ajili ya kunyoosha viungo ili utakapoanza zoezi uwe flexible na usipate maumivu sehemu ambazo sio sahihi.
And I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all
Zoezi hili linaitwa jumping jacks. Utaruka jacks 5 kisha utanyanyua mguu wako kushika enka. Unaponyanyua mguu wako unafanyia zoezi tumbo lako la chini. Kwa hiyo fanya kikamilifu mpaka utakaposikia mlio wa bipu.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons.
Kupumzika, itakupasa kuunganisha zoezi linalofuatia ambalo ni hilo hilo jumping jacks, lakini kwa sasa utaruka jumping jacks, utafanya jacks 2 kisha unanyanyua mguu wako kushika vidole vya mguu wako. Unaposhika vidole unafanyia zoezi tumbo lako, misuli ya tumboni. Kwa hiyo fanya kikamilifu mpaka utakaposikia mlio wa bipu.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be.
Na sasa tutafanya jumping jacks mfululizo mpaka utakapoishia, mpaka utakaposikia mlio wa bipu. Mazoezi haya unaweza ukarudia baada ya kumaliza hizi raundi 3. Yatakusaidia sana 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 kama utayafanya kabla hujaanza mazoezi yako ya tumbo au hata baada ya kumaliza mazoezi yako ya tumbo, kwa sababu yatakusaidia kupunguza mafuta mengi zaidi ya ziada.
Come one in a dozen, the other 11 give something from nothing. Life changes just open the door.